Moja kati ya malalamiko yao wenyewe wanadai kuna ukamataji usiozingatia haki za binadamu, lakini pia walidai kwamba kuna baadhi ya askari wa jiji wanapora mali zao. Haya ni madai na madai ni tuhuma. Tuhuma ili ziwe ukweli ni lazima zithibitike. Lakini tatu, wanasema kuna double standard katika ukamataji, na wakamataji wenyewe ndio nyinyi ambao nazungumza na nyinyi hapa mbele. Kwa hiyo nimewaiteni pia nyinyi ili kuwaambia tulipokutana na wafanyabiashara, pamoja na kusikiliza na wao kuwataka watimize wajibu wao, lakini na wao walitoa malalamiko dhidi yenu nyinyi mgambo au mnaoitwa auxiliary polisi wa jiji la Mwanza. Kwa hiyo kwanza, kama nilivyosema, swala la operation ni swala la kawaida, kwa sababu watu wengi hawataki kulipa kodi kwa hiari, na hakutakuwa na operation kama wananchi, kila mfanyabiashara ana comply kwenye sheria za nchi. Kila mtu angelipa kodi yake ya takataka, angelipa leseni ya duka yake, operation inakuwa na haja gani? Lakini operation ni kuwabana wale ambao hawafuati sheria za nchi. Kwa hiyo mkurugenzi na watendaji wake katika kucomply na upatikanaji wa mapato wamebuni operation, lakini mkurugenzi sio anayeenda kusimamia na kutekeleza operation. Mimi nimefurahi kusikia polisi anayesimamia yeye mwenyewe ana uweledi na anajua sheria. Kwa hiyo matarajio yetu pia wale anaowasimamia wawe nao waeledi wanaofuata sheria hatua kwa hatua. Kutofuata sheria ni kutengeneza malalamiko. Yako malalamiko ya ukweli, yako malalamiko mengine ni kwa sababu wanatakiwa kulipa. Kwa hiyo mlipaji huwa hapendi. Ukimpelekea mgambo au jiji anaona unamdhalilisha, lakini yeye pia kama angecomply na sheria asingekutana na mgambo wa jiji. Kwa hiyo pande zote mbili tumesema ni lazima tuzikumbushe wajibu wake. Kwanza, kuwataka kuzingatia sheria katika ukamataji, lakini pia jeshi la polisi, nafurahi kwamba operesheni hizi zinasimamiwa na jeshi la polisi, na polisi wanayo mafunzo yanayoitwa ukamataji salama. Mzee wa sheria, si ndio hivyo? Polisi wana ukamataji vipi? Kwa hiyo wajibu wao wa kwanza wa kwako wewe pia ni kuwafundisha vijana wako juu ya ukamataji salama. Pale inapotokea kuna kujihami, pia kuna kujihami salama, ili kutoleta damage kubwa katika nini? Katika jamii. Kwa hiyo tufuate sheria kwa kuwa na matumizi ya nguvu yasiyo ya lazima pia kuyaepuka. Mwingine unaweza ukakuta ni mwanamke tu anauzauza vitu vyake, unaenda kumkamata, hana silaha yoyote wala hana nguvu yoyote. Sasa wewe unataka kutumia nguvu kubwa kumwaresti yeye, kumbe nguvu ndogo ingeweza kutumika na kusiwe na manunguniko. Lakini jambo jingine, kujiepusha na ubinafsi katika ukamataji. Sasa hilo sio la kibamba, ni la nyinyi mnaokwenda front line katika ukamataji. Amekuja mwingine hapa anasema duka lake yeye, mmekwenda leo hamkumkamata, mkaenda kesho mkasema wewe kesho tutakujia, lakini wengine wote wamepanga bidhaa mbele ya maduka kama yeye, lakini maduka mengine yote hamjaenda, mnakwenda kwenye duka lake specific. Kwa hiyo anaamini kuna nepotism. Ubinafsi huo pia unatokana na corruption, rushwa. Kwa hiyo mimi nimewaita kuwaambia tukiwa na ushahidi kwamba ukamataji wenu una ubaguzi ndani yake, kosa lile lile wengine wanakamatwa, wengine hawakamatwi. Sisi tukiletewa taarifa ya askari wa namna hiyo, sisi tunakuondoa kwenye kazi yako, kwa sababu hutufai, unaleta mgongano wa kimaslahi, lakini pia unataka kutusababishia tuonekane sisi ni watu wakatili, wakati kumbe wewe Na mkurugenzi, nafikiri uteki note, hawa kama hawajapata fedha zao kwa wakati, ndio wanaenda pale kubageni na wale wenye maduka kwamba bwana wewe toa 50 jioni sisi tutaifuata, kwa sababu wana njaa. Na Wasambaa wanasema tumbo lenye njaa halina masikio, masikio yake ni kushiba. Kwa hiyo hizi tuhuma hizi za rushwa hizi, kama kweli mishahara inachelewa, maana yake unawawekea mazingira mazuri hawa waende kutafuta baadhi ya wafanyabiashara wafanye nao dili ya kuchukua rushwa. Na mimi na uzoefu na hao watu, nimekaa Arusha pale, jiji la Arusha na jiji la Mwanza, jiji la Dar es Salaam na jiji la Mbeya, siku zote kelele ni kuhusu mgambo. Kila siku hapa napata message, mgambo wako wako hapa wanapiga watu, mgambo wako wako hapa wanavunja vunja vitu vya watu. Wakati mwingine wanasema umekamata mama anavitumbua, umevipeleka kule yadi. Sasa akishalipa ile bili, vitumbua viko wapi? Vitumbua vimeliwa. Kwa nini? Kwa sababu wakamataji wana njaa. Sasa hilo nalo pia mkurugenzi uliangalie vizuri.
Nilikuta tayari baadhi ya juhudi mbalimbali zimeshachukuliwa, lakini matokeo ya mapato hayo ukusanyaji haukuwa mzuri. Mfano, watendaji wa kata walipita kuwakumbusha wafanyabiashara kulipa kodi kwa hiari na mitaa, hakukuwa na mwitikio mzuri. Lakini pia tukapitisha gari, nalo halikuwa na mwitikio mzuri. Lakini pia tukasave demand, hati za madai, hasa wale mfano wanaolipa service levy, pia hakukuwa na mwitikio mzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi mwenyewe tarehe 2 mwezi wa 5 nilifanya press ya kuwaomba ndugu zetu wafanyabiashara na kila mmoja ambaye ana kwa njia moja au nyingine anafanya shughuli ambazo kwa shughuli hizo halmashauri inapaswa kulipa kodi, basi walipe kodi. Lakini pia mheshimiwa, pamoja na hayo bado mwitikio haukuwa mzuri. Kwa hiyo njia ambazo nilitumia, ya kwanza niliita watendaji wote wa kata, watendaji wote wa mitaa, extension officers kutoka kwenye kata na mitaa kulipa ushuru na kodi. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilitengeneza kikosi cha watu 450 ambao walikuwa ni viongozi wa kata, lakini nilikuwa natoa kiongozi mmoja kutoka makao makuu ambaye atakwenda kusimama nao pamoja kwenye zile operation hawa watendaji wa kata. Katika zoezi hilo tulikusanya shilingi milioni 450. Baada ya hapo bado nikawa napokea taarifa mbalimbali, maana pia tuligundua kuna baadhi pia watumishi wa kwa waadilifu wamekusanya. Yaani badala ya kwenda kuchukua kudai kodi walikuwa kwa shilingi 10,000 wanaruka. Nikaunda kikosi kingine kidogo ambacho sasa ndio tunatengeneza ule mfumo wa balozi system ambao nimekuambia kila balozi wa Chama cha Mapinduzi biashara zilizoko kwenye eneo lake tunakwenda tunaziorodhesha. Mfano, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye zoezi la awali kata ya Buhongwa biashara ambazo zilikusanywa zilikuwa karibia 612, lakini baada ya kupeleka ile timu ya pili kulikuwa na biashara 1200 na kidogo zilikuwa hazijalipiwa, hawajalipa kodi, ambao thamani yake ilikuwa karibia shilingi milioni 144. Baada ya hapo tukasema sasa tuchukue hatua za kisheria. Tukaenda kuomba gari ile mahakama inayotembea mahakamani kule Ilemela, tukapewa gari, tukaandaa mahakimu. Sasa tumekuwa tunapokea kutoka kwa wahasibu wa mapato pamoja na afisa biashara na wale wote ambao wanadaiwa kodi wafikishe mahakamani. Tukaanza utaratibu wa mobile court kuwapeleka mahakamani wale wote ambao wanakusanya wanaodaiwa kodi za halmashauri walipe. Mheshimiwa, siku ya kwanza tumepeleka watu mahakamani tulikusanya shilingi milioni 6,800,000. Siku ya pili yake tukapeleka tukakusanya milioni 6,300,000. Siku ya tatu tukakusanya milioni 5. Alafu baadaye fedha zikaanza kupungua kwa makusanyo. Baada ya hapo Tulikuwa tupate ushirikiano mzuri kutoka TRA. Nikamtumia mwenyekiti wa baraza la kodi la wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikamwandikia, nikamwomba atupe basi kutoka TRA. Namshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya alitoka akachukua, alifanya hizo initiatives, tukapata orodha ya kwanza ya awali ya wafanyabiashara 120 ambao kwa ile hesabu ya haraka haraka kwa mwaka wa fedha 22/23 tulikuwa tunaweza kukusanya takriban shilingi bilioni 14. Sasa tumechakata hivyo, nikaweka timu ya pili, wakachakata wakaleta takwimu ambazo sizielewi kidogo. Kwa hiyo nimeunda timu ya tatu ina maiti hawa watatu. IT wa kwanza anatoka TAMISEMI, IT wa pili anatoka halmashauri ya manispaa ya Ilemela, IT wa tatu ni hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wanachokifanya sasa, tunachukua zile tano ambazo tumetoka TRA, tunatafuta 0.3, alafu tunakwenda kwenye system kuangalia payment history ya alicholipa kwa mwaka huo, alafu kile kinachobaki twende tukadai. Kwa hiyo nimeunda timu ya maiti hao watatu, wako wanaendelea na uchambuzi ili kupata figure exactly. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwenyekiti, hapa katikati kulikuwa na parking hizi, nikapata taarifa kwamba reserve parking zinakusanywa zinapotea. Nilichofanya mheshimiwa, nilikusanya vibao vyote vya reserve vyote vilikuwa 189, nikakusanya vyote nikaita ofisini. Alafu yule ambaye anasema tumemuonea aje, nilitoa matangazo, nikatibu taratibu, tukatambua hivi na taasisi. Mheshimiwa, nilichogundua kulikuwa na upotevu mkubwa wa mapato. Kwa mfano, mtu anatakiwa kulipa 360,000 parking kwenye zile loti zake zile, unakuta unapata risiti ya benki kwamba amedeposit 360,000. Ukiingia kwenye system, kwenye risiti kwa shilingi 60,000, kwa 300,000 imeibiwa. Kwa hiyo nilichofanya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, watu wengi wameshakuja kuchukua vibao vyao, na ilikuwa ni kama akija kuchukua kibao chake naangalia kwenye system na kudai shilingi hizi lipa. Mpaka sasa nishakusanya shilingi milioni 120 kwenye zoezi hilo na kurudisha vibao, lakini vingine hawajachukua, viko pale, tunaendelea kuwasiliana na wenyewe wanakuchukua wakitangaza upya.
Hao askari katika kipindi cha nyuma waliumizwa. Yupo aliumizwa kichwa, alikatwa mapanga, yupo aliumizwa uti wa mgongo, yupo aliyovunjwa mguu ambaye ni auxiliary polisi wa jiji. Kwa nini wameumizwa kwa kiasi hicho? Inawezekana kwamba nini, tunaweza kusema ni jambo la kawaida katika operation, lakini visaidizi vya polisi, kwa mfano helmet, mtu anaporusha jiwe kichwa kiko wazi, na pale tunadili na maisha ya watu. Mtu anauza biashara kwa ajili ya familia yake, na unapomzuia lazima atareact. Sasa na react vipi? Anaweza kukurushia panga. Yupo askari ambaye amekatwa mapanga kichwani na anaitwa MG Michael, lakini yupo askari aliyovunjwa mguu. Kwa hiyo naomba kwamba nini, tupatiwe vifaa vya visaidizi vya polisi, yakiwa marungu, hata ngao zile kama nini za kama zile za polisi kwa ajili ya kuzuia mawe, lakini wakati mwingine kujilinda wakati tunapofanya hizo operation. Lakini vile vile vitu vingine kama vile nani zile spray, japokuwa nilishaandika, naongea tu hapa kwa ajili tu kufafanua tu hii kazi za jeshi la auxiliary police. Katika operation hii sasa ya Machinga tarehe 20 tulikamata na kufungua kesi 22 ambazo tulifikisha mahakamani. Kesi tatu zilihukumiwa siku hiyo hiyo. Wawili walitozwa faini ya 170,000 kila mmoja, lakini mmoja alitozwa faini ya 100,000 na vitu vyake vilitaifishwa. Tarehe 24, tarehe 2 tulipeleka tena watu 23 ambao watatu nao walisikilizwa kesi zao, zingine zimetajwa tarehe ya kutajwa na wengine tarehe za kusikilizwa. Kwa hiyo kesi nyingi ziko katika hatua mbalimbali katika mahakama ile inayotembea na ile mahakama ya mwanzo hapo. Labda tu kutokana na nini na uzoefu huu muda mchache, mimi naona operation inaenda vizuri, ila tu nao wanakuwa na shida kidogo, mishahara yao wanasema huwa inachelewa. Sasa nao ni binadamu, kwa hiyo wanaomba. Kwa hiyo naomba tu kupitia kikao, sio kwamba namsema mkurugenzi, naomba tu kwa kupitia kikao hiki Kwamba ni mishahara yao hiyo inapata. Unajua mtu anapoomba kazi sio kwamba anaomba kwamba ili avae sare au avae tai. Cha kwanza ni mshahara, umsaidie yeye pamoja na jamii zake. Kwa mimi naomba kwamba nini zoezi la mshahara liendelee, lifanyike kwa wakati ili kusudi kwamba nini hao wanaoweza nini.
Haya,